Serikali ya Uswisi imetoa ufadhili wa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela iliyopo Tengeru Arusha kwa ajili ya kutekeleza mradi wa nishati jadidifu Biofuel unaolenga kuwasaidia wanafunzi wa ngazi ya shahada ya uzamivu katika masuala ya nishati. Mradi huo pamoja na mambo mengine unatajwa kuleta mabadiliko katika nishati jadidifu ambayo inaonekana kuwa mbadala hususan kwa watu wenye kipato cha chini, lakini pia katika utunzaji wa mazingira.
Mradi unahusu kutengeneza nishati mbadala kutoka kwa masalia mbalimbali ya mimea kama mapumba ya kahawa, kutoka kwenye tunasema kutoka kwenye seeds za mimea ambayo inaweza kupatikana porini, ambayo haitumiki na binadamu, ambayo tutajaribu kuitumia ili kuithaminisha iweze kutumika katika utengenezaji wa nishati jadidifu. Jamii yetu ni kwa asilimia kubwa itasaidia, kwa sababu asilimia kubwa wananchi watapata kipato kutokana na kuongeza thamani ya masalia mbalimbali ya mimea. Kama masalia ya kahawa unakuta watu wanatupa tu au wanachoma, ambayo yanaharibu mazingira. Mazingira yenyewe yanaweza kawa ni hewa chafu au kuharibu udongo. Kwa hiyo sasa tunatumia yale masalia kutengeneza nishati jadidifu ambayo tunaamini itatengeneza kipato kwa wananchi na pia kwa kulinda mazingira.
Kando na mradi wa nishati jadidifu, pia serikali ya Uswisi imetaja kutoa ufadhili wa kuanzishwa kwa kituo cha umahiri cha elimu mtandao, Center for Digital Education, katika taasisi ya Nelson Mandela.
Serikali ya Uswisi imetupa msaada wa kuanzisha kituo cha umahiri cha elimu mtandao. Kwenye kituo hiki cha umahiri cha elimu mtandao tutakuwa na uwezo wa kufundisha maprofesa na wahadhiri na wahadhiri waandamizi wa vyuo mbalimbali na kwa namna na jinsi gani ya kuweza kuendesha elimu mtandao ambayo sasa hivi tunaweza tukasema ndio iko kwenye chati katika mapinduzi haya ya nne ya viwanda. Na kama baadaye atakavyokwenda kuona ni jengo ambalo litakuwa ni multimedia room ambayo tumeikarabati na itakuwa na uwezo wa kufanya hivyo vitu vyote ambavyo vinahusika na elimu mtandao, sio kwa ajili tu ya chuo kikuu chetu, lakini vile vile kwa ajili ya vyuo vikuu vya Tanzania, vile vile na vyuo vikuu vingine vya nje ya Tanzania, hususan katika kusini mwa jangwa la Sahara.
We'll be working together on the research project exploiting the potential of underutilized African
Tunafanya kazi pamoja katika tafiti mbalimbali zitakazosaidia kuongeza uwezo wa nchi za Afrika kutumia taka zitokanazo na mabaki ya kilimo kutengeneza mafuta ambao umeongelewa hapo mwanzo. Teknolojia ina nguvu ya kuongeza kasi ya maendeleo na kuondoa umaskini na kuongeza fursa za kibiashara kwa watu wote.
bringing unprecedented opportunities for all. This is why digitalization is an integral part of Switzerland's international cooperation strategy.
Kwa sasa serikali ya Uswisi inatimiza miaka 40 ya ushirikiano wake na Tanzania. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.